Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, ni kipande kimoja tu mtazamaji, ambapo unakuwa unajiachia ambapo unakuwa unapata vitu vizuri kabisa. Ni sehemu moja tu, yani ni Siri za Bongo. Na nikukumbusha tu kitu kimoja, kama hauja subscribe basi usisite, na usipofanya hivyo unakuwa unakosea. Yani jiunge katika hii familia ya Siri za Bongo, kwa sababu ni sehemu ambapo unapata burudani na inakuletea siri yawezekana ambazo huzijui au unazijua hauna uhakika nazo, lakini hapa unazipata kiuhakika mtazamaji. Na kama una maoni yoyote unadondosha tu hapo chini hapo, sisi tutafanyia kazi kama Siri za Bongo. Na leo hii nataka tuzungumzie kitu kimoja ambacho inawezekana wengi hawaelewi au wengi wanakiona. Nataka tu tuweke udini pembeni au tuweke dini pembeni au tuweke nini wanasema, inawezekana labda ni dhehebu, hebu weka pembeni, tuzungumzie hiki kitu. Na hiki kitu kwa mimi tu binafsi sijakielewa inatumika katika vipi. Yani kiukweli ni kanisa moja kubwa sana duniani ambalo lina waumini wengi sana. Nikisema waumini wengi sana sio duniani tu, yani hata tukizungumzia hapa Tanzania, ina waumini wengi sana wa kutosha. Ni kanisa la Catholic, Roman Catholic. Mtazamaji, hii asili yake, na naweza nikasema kwamba ni ndo kanisa la kwanza au ni kanisa mama la makanisa au makanisa mengine yote ambayo unayaona duniani yameanzia hapa, kwa sababu kila mmoja ananyofoka kutoka hapo. Lilitoka hapo likaja kanisa, likaja ili Anglikana, ikatokea kanisa Lutherani, likatokea kanisa, makanisa mengi mtazamaji. Nafikiri unaweza ukaelewa nini ninachoongea, ni kwamba hili ndo kanisa mama ya makanisa mengine yote ambayo unaona na yana exist duniani, yani yapo duniani mtazamaji. Na kuna kitu kimoja ambacho kimechanganywa katika hili kanisa, labda ni rudi nyuma kidogo. Kuna kitu kimoja kuna jamii moja inajiita Secret Society, yani na wanajiita Freemason au Illuminati. Hawa jamaa watu wanajulikana kama watu wa siri, hawajajiweka wazi, hawajajiexpose kabisa kwamba mtu akajua labda akaenda sehemu fulani, na kama ipo ni wachache sana ambao wanakuwa wanaenda hizo sehemu mtazamaji. Lakini hii kitu Freemason haijaanza jana kuisikia au haijaanza juzi kuoperate. Hawa watu walikuwa ni watu ambao walikuwa wanainuana kwa huko nyuma, inavyofahamika ni kwamba walikuwa wanainuana, yani watu huru, wajenzi huru. Hawa watu walikuwa ni wajenzi, kwa kifupi ni wajenzi, walianzia huko kwenye ujenzi, na ndio maana hata ukiangalia wanasema before Christ, yani kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Wanafikiri wasomi wanaweza kanisa wakaelewa nini ninachomaanisha hapa kwamba before Christ ina maana kuna miaka kabla ya Yesu kuzaliwa na baada ya kuzaliwa ndo sisi ambapo tuna exist mpaka sasa hivi, ndipo tukaanza kucount miaka yetu au kuhesabu miaka yetu, ndo mpaka sasa hivi tuko 2018. Lakini kuna ile kabla. Kwa hiyo hata hiyo kabla nikisema kabla namaanisha kipindi hicho cha utawala labda tuseme Farao ilikuwepo huko nyuma, enzi hizo za kina Musa wapo, lakini katika picha fulani tu tuseme katika picha au katika michoro, kwa kifupi katika hii historia ni kwamba Misri au nchi ya Misri, huko ufalme wa Misri na hizo nchi za kidini za zamani hizo, kulikuwa na hicho kitu ambacho walikuwa na alama zao mtazamaji. Walikuwa na alama zao hizo ambazo zilikuwepo, zilikuwa zinatumika. Lakini kwa nchi ya Misri ni kitu kimoja ambacho kimetumika, kitu kikubwa sana ni hiyo wanaita Horus Eye. Hiyo Horus Eye kwa maana yao wanasema kwamba hiyo inakupa nguvu na inakupa nguvu, inakupa utambuzi na inakupa afya. Yani ndivyo inavyoaminika. Kama haujaelewa unaweza kagoogle kabisa mtazamaji, kitu kinaitwa Horus Eye. Hiyo ilitumika sana zamani hata mpaka sasa hivi kwenye falme za kifarao. Ukienda katika makumbusho ya Misri utakutana na hiki kitu, hii picha ambayo unaiona hapa mtazamaji ilitumika sana. Lakini Turudi kwenye kanisa hili kubwa duniani. Hili kanisa kubwa duniani kuna alama fulani. Hii yote nazungumza hapa, najaribu kukuunganishia mtazamaji, ni kwamba tunachozungumzia hapa ni Freemason au Illuminati, na wanakuwa wana alama zao. Hawa wajenzi huru walikuwa wakijenga jengo lao, wanakuwa wanaacha alama zao, na baadaye mpaka sasa hivi ndivyo inavyofahamika ni kwamba inasemekana wameitwist au wameibadilisha, wanafanya vile tofauti, wanakwenda kama wanaamini kama watu wanaamini kama ni imani ya kishetani mtazamaji. Na kwa kifupi ni hivyo, wengi tunaamini hivyo, na mimi mwenyewe binafsi naamini hivyo kwamba ni imani ya kishetani, kwa sababu wana vitu fulani ambao wanavifanya haviendani na mazingira ya kawaida. Kwanza kabisa wanakuwa na alama zao. Angalia hizi picha ambazo unaziona hapo mtazamaji, ni kwamba hizi ni picha zao ambazo wanazitumia sana. Hizi ni nembo zao wanazitumia, hizi ni ishara zao wanazitumia na vitu kama hivyo. Lakini sasa kikubwa kilichonishtua mimi mwenyewe binafsi na watu wengine ambao wanazungumza, ambao wakanishawishi kwamba tuweke hapo tujadili hiki kitu kina maana gani, na nikuambie kitu kimoja ni kwamba dondosha komenti yako hapo chini kwamba wewe unaamini vipi Vatican Church ambapo ndo sehemu kubwa ya Roman Catholic, ambapo duniani ndipo wanaamini ndo kitovu chao, kwamba hata papa anachaguliwa eneo hilo. Papa wa dunia anapotaka kuchaguliwa wanaenda na kutanikia hapo. Mapadri wakubwa wanasema makardinali, kila taifa linatoa au kila nchi anaenda kardinali wake na kwenda kuchagua papa atakayeiwakilisha dunia. Lakini katika hilo kanisa, katika hilo eneo kuna alama fulani na zenyewe bado zipo zinatawala katika hilo jengo, imani au ishara za Kifrimasoni mtazamaji. Kama unavyoweza kuliona hilo jengo ndo hilo jengo unavyoweza kuliona, lakini kuna michoro kama hiyo unavyoiona, kuna picha kama hizo unavyozitazama mtazamaji, ambazo Freemason wenyewe wakiweka au wajenzi huru wakijenga lazima waache ishara zao au alama zao katika majengo, katika vitu vyao au katika bidhaa zao, na ndio maana kunakuwa na logo nyingi ambazo ni za kwao, ambazo au vitu ambao wanavitumia wanaviacha katika vitu vyao wanavyovitengeneza. Sasa kibaya au kikubwa kilichotushtua na watu wengine ambao wananizunguka ambao mpaka ikanishawishi nizungumzie hiki kitu ni kwamba huyu ni papa. Hawa wote unaowaona hapa ni papa. Kuna kama unavyoweza kutazama hizi picha, nafikiri unaweza ukawajua. Tazama hizi picha ambazo zinazoziona mtazamaji, huyu ni papa. Sasa hizi ishara kama papa zinamaanisha nini? Mtazamaji, kwa mimi binafsi nimeshindwa kuelewa, labda wewe ambao unaelewa unaweza ukajua ni nini kinachoendelea. Ni kwamba mimi binafsi naweza kusema kwamba labda kanisa la Roman Catholic limetawaliwa na Freemason. Mtazamaji, sijaweza kujua ni nini. Hebu niaminishe wewe, kwa sababu mimi hizi ishara naamini kabisa ni ishara za Freemason. Tazama hizo picha unazoziona mtazamaji, na angalia watu wengine wa mataifa wengine. Kwa mfano ukiangalia Obama akifanya hivyo, na angalia wasanii wengi kabisa wakifanya hizo ishara, wasanii wa mziki wa dini wanafanya hizo ishara mtazamaji. Mimi sijaelewa kwa huyu papa ameshawishika na nini. Na pia ukiangalia hii nembo nyingine hii hapa, alama ya 666, hii ni nembo ya kwao kabisa hii Freemason. Ina maana hawa mpinga Kristo watatumia hiyo chapa. Kwa wale wanaosoma Biblia ni kwamba kutakuwa na chapa ya mpinga Kristo ambapo atatokea na mnyama au beast. Hajasema ni mnyama gani mtazamaji, ina maana ni mnyama. Na ndio maana ukiangalia katika alama za Freemason wanatumia aina yoyote ya mnyama ambaye ana nguvu. Kwa mfano unaweza kaona simba wanatumia, unaweza kaona chui kwa chui au chita, kwa sababu ni wanyama ambao wanaaminika wana uwezo sana na wana nguvu pia huko msituni. Na pia mtazamaji, kama unavyoweza kuona, lakini kunakuwa na vitu vya tofauti ambavyo wengi wanashindwa kuvielewa mtazamaji. Na ukiangalia pia hata katika majengo yao kuna vitu ambavyo kidogo havieleweki. Sasa papa amevitumia, kwa nini amevitumia? Hilo ndo swali. Kwa nini anatumia hizi ishara? Kwa kifupi mimi naweza nikaamini kwamba hili kanisa limeshavamiwa.
Mtazamaji, limeingiliwa hizi ishara kwa kifupi, ina maana hawa wakubwa wa yawezekana wanatumia tofauti, mtazamaji, na jinsi kanisa lilivyokuwa limeanzishwa. Haya ni maoni baadhi ya watu wanaozungumza, na mimi mwenyewe naweza nikasema hivyo. Sijajua kwa wewe ambaye unatazama hii video, comment yako unaweza ukaonyesha hapo chini comment yako ukaelezea labda nini unachokielewa mtazamaji. Mimi kwa mimi binafsi naweza nikasema hivyo kwamba kanisa linaenda kuharibiwa na baadhi ya watu, sio kwamba eti wote, no, ni baadhi ya watu, na mara nyingi hawa Freemason wanatumiaga watu wakubwa sana, na ndio maana kunakuwa hata katika serikali. Mtazamaji, subiri na kuandalia makala nyingine ya kuonyesha ulimwengu unavyotawaliwa na Freemason, na hii unaweza utaelewa vizuri nini ninachokimaanisha mtazamaji. Kwa hiyo hawa jamaa wanatumia watu wanasiasa, wanatumia wanadini, wanatumia pia hata wasanii wakubwa. Kwa wanasiasa, yani wanaangalia mtu ambaye ana nguvu kwamba anaweza kaongea kitu na akasikilizwa, basi hakuna mtu ambaye anaogopwa duniani au anasikilizwa duniani au sehemu kubwa kama mtu mchungaji au wachungaji, wanajiita manabii, hawa ndo hao mapapa, kwa sababu wanaaminika kwamba wanatumiwa na Mungu. Basi na ndio maana hata wanasiasa wenyewe wanapotaka kufanya kampeni zao wanasema hebu ombeni makanisani, fanyeni hivi makanisani. Wanaamini kabisa kwamba hawa watu wana nguvu kubwa ya watu kuaminiwa, kwa sababu hata mtu akigombana na mtu labda familia imegombana imefarakana, cha kwanza anakimbilia kwa mchungaji au anakimbilia kwa padri, anakimbilia wapi? Kwa hiyo ndio unaona kabisa ndio solution kwamba wanaweza kupata suluhu yao, lakini hawasemi naenda kushtaki kwa rais, nikashtaki kwa nani? Hapana. Mara nyingi wanakimbilia makanisani kwamba kule ndo kuna suluhisho labda wanapata, na ndivyo wanavyotumia hawa Freemason, kwamba wanatumia wale watu ambao wana nguvu, wanaaminika mtazamaji. Kwa hiyo wanakuwa na ishara nyingi sana. Kwa hiyo hii kwa papa kuiona ishara kama hii, mimi binafsi kiukweli nimeshtushwa, ndicho kilichonifanya kwamba mpaka nizungumzie hii kitu mtazamaji. Mimi binafsi sijakielewa, na mimi niseme tu ukweli, yani naweza nikasema kanisa limevamiwa. Dondosha komenti zako hapo chini. Kama we ni mtu wa Roma, sikwambii usiende kanisani, sikwambii usifanye nini, nenda kanisani kwa sababu huyu ambaye yupo anayekuongoza wewe, sidhani kama naamini hiyo imani yeye ajui, yawezekana ajui kinachoendelea, mtazamaji, yawezekana haelewi kinachoendelea, lakini kuna baadhi ya watu wanatumiwa na hizi mambo za Freemason au Illuminati mtazamaji. Na dondosha komenti zako hapo chini kistaarabu, ili tuende sawa na tufundishane, tueleweshane. Sijaweka hii video kwa ajili ya kumdisi mtu fulani, no. Nimeweka hii video kwamba tujaribu kufungua akili zetu, kuweka sawa kwamba kama ni mtu msomaji wa Biblia au ni Mkristo, unaweza kaelewa nini ninachokimaanisha, kwamba hata Biblia yenyewe ilisema kuna manabii wa uongo watajitokeza na hata mpinga Kristo atajitokeza mtazamaji. Kwa hiyo ni wewe kukaa katika nyakati ambazo yawezekana Biblia ilitabiri au manabii walitabiri zamani, na hivi vitu vinaweza kuonekana mtazamaji. Dondosha komenti zako hapo, na pia kama hauja subscribe basi usisite kusubscribe kwa sababu ni sehemu hii tu ambapo itakuletea story kama hizi mtazamaji. Asante kwa kutazama hii video. Pia dondosha komenti zako hapa, na kama unataka mtu mwingine aweze kujua basi share hii linki ili mwingine aweze kujifunza, akae katika mstari wa Mungu. Sikushauri uache kumwomba Mungu. Mungu yupo mtazamaji, anaishi. Basi muamini Mungu, amini kile unachokiamini wewe kwamba mimi katika hiki nakiamini na nitaamini kwamba Mungu yupo katika hivi, basi endelea kuamini hivyo, sikwambia achana na hiki kitu mtazamaji. Kwa kifupi, Mungu yupo, shetani yupo. Muamini Mungu yupo. Bora ukamwamini Mungu sasa hivi kuliko ukafariki afu kukutana na Mungu kumbe ulimkataa nyuma. Bora amini yupo na amini kile ambacho kinatakiwa ifanyike ili ufike mbinguni. Alafu ukamkuta usimkute, hiyo haijalishi, lakini as long as umefanya kitu cha Mungu ikawa vizuri zaidi mtazamaji. Asante kwa kutazama hii video. Sina la ziada, tukutane katika kipindi kingine.